Mwaka jana kumetokea baadhi ya mechi tukapoteza, mashabiki wakatuambia nini kinaendelea, tukafix mambo yetu yakaa sawa. Tumepoteza Malawi, wanachama wametuambia tunatakiwa tuje na solution, sio na uongo wa kudanganya watu. Miaka 4 una kombe wadanganya watu, unasema kwamba nini? Mimi nakwambia watu wana roho mbaya Lwatan.
Watu wana chuki.
Watu walishafanya kipindi siku moja kwenye redio wanasema mimi natamani bwana Yanga wakose ubingwa nione ALLY Kamwe anafananaje. Wewe una wazimu nini wewe?
Chizi huyo.
Eti nione ALLY Kamwe anafananaje akikosa ubingwa. Yaani roho imekuwa mbaya kiasi cha kwamba mtu anatamani Yanga ikose ubingwa aone tu mimi ninavyokuwa. Sasa kuna hicho kikundi cha kimtandao kimetengenezwa hiko kwa ajili ya kuwataki wachezaji wa Yanga, kwa ajili ya kutafuta negative kwenye mechi za Yanga. Hakuna positive mechi za Yanga. Hakuna positive. Wao kila siku mechi za Yanga wanataka kutoa kasoro. Pale fitness shida kidogo. Israel Mwenda kidogo hayuko sawa. Boka atakiwa atoke acheze Mohamed Hussein. Kacheza Hussein, Hussein ashambulii sana. Shabalala ashambulii sana. Maxi bana form drop.
Kila mtu anantilia maneno.
Kila mtu Yanga ana tatizo. We have to be very careful wananchi. Vita hivi vinakuja wa kila rangi, kila style, kila mwaka watu wanabadilika. We have to be very careful. Na nini kinasemwa, nini kinaandikwa. Sio watu unaona watu andika ni wema, wote wengine wapo kazini. Fuatilieni mtagundua hichi kitu. Fuatilieni. Wamecheza hapa na usingizi, timu pekee imequalify group stage, haijashinda mechi kwenye uwanja wa nyumbani. Nobody anazungumza hilo. Yanga tumequalify, tumeshinda mechi zote mbili kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini sisi ndio victim.
Bado watu wanakuja na maneno.
Acheze vizuri timu, muda ka drop. Shwaboy hivi sijui Balakonte hivi.
Nini?
Watu wana mchezaji sasa hivi akiwa anakimbia anakimbilia nje. Huyo haandikwi huyo. Huyo agusi huyo. Ila Dube anafanya movement kwenye box anakosa goli. Yaani anapambana kwenye box anakosa goli ndio mchezaji mbaya.
Ndo story.
Ila kuna mchezaji huyo yeye anakimbia kwa mashabiki.
Ana kule.
Huyo safi, agusi huyo. Israel Patrick Mwenda anapambana asubuhi na mchana jioni kuisaidia Yanga. Huyo kiwango kimeshuka. Afai huyo. Huyo mbovu huyo. Beki yule wa kushoto wa timu yao haeleweki, anapiga cross za namna gani? Huyo ndo mwenyewe huyo. Usajili bora umefanyika huo. Wana Yanga nawaomba tuwe macho. Hii vita ni kubwa sana hapo mwanzoni hapo. Kuna vita ya kisaikolojia tunapigana hapo. Tunataka tuaminishwe kwamba sisi twende kwenye kufeli. Mimi sitakubali. Mimi niko radhi ya watu wanitukane siku nzima kwenye vipindi vyao. Wala sijali. Lakini we have to protect our team. We have to protect our players. Tusikubali mtu anaandika andika tu na bando lake, sijui pale tungecheza hivi. Who are you? We nani? Yaani Yanga pekee ndio ina shida, yani Yanga ndio pekee msimu huu ndio kidogo ina shida. Timu zote ziko vizuri, Yanga pekee yake.
Ziko sawa.
Mchezaji huyu kiwango, yani hamna zuri kwa Yanga, hamna jema hapo. Yani huyu kocha wenyewe anamsubiri wamuone tu.
Wengine washaanza, nimeona wameanza.
Watamtafutia tayari. Sasa ndugu zangu ni wananchi, we have to be very very careful. Tunapigana vita ya kisaikolojia mwanzoni, wanataka kutengenezea mvurugano. Tusikubali. Ni bora tugombane na watu kwa sababu ya Yanga yetu. Ni bora tununiane na watu, watuone si wabaya, Yanga yetu iendelee kuwa vizuri. Hakuna sifa ya kuonekana kwamba wewe msemaji eti una marafiki wengi alafu marafiki zako wanasema wanaharibu timu yako.
Wanaharibu.
Hakuna namna. Eti Alwata una marafiki wengi washikaji zako alafu ndo wao hakuna namna.
Wanaisema vibaya tu.
Kama tumeamua hivyo tutakwenda hivyo hivyo. Priority yetu ni kuiprotect timu yetu kwa cost yoyote, gharama yoyote ile. Timu ilindwe, players walindwe. You have to protect our players. Sasa hivi katabia kama ibuka, angalia utaona. Fuatilieni mtandao mtaona. Kila siku mtu akiamka anaandika. Mara kuna pengo pale la AUCHO pale. Mara pale kuna pengo la Azizi pale. Mara kuna wewe umeona pengo unao tuje kusema sasa.
Pengo lako wewe watu lizungumzi.
Yeah. Tafadhali wana Yanga, tuwe sasa hivi wakali. Tuwe wakali, tusicheke na kima, tuwe wakali. Timu yetu ilindwe. Watu na vijenda ajenda vya ovyo ovyo hapo. Wewe imagine mtu anakuambia hii timu inatakiwa ifeli, tuone viongozi wanakuaje. Yaani mtu amuone engineer anakuaje Yanga ikifeli.
Wanafananaje? Chuki hizo rafiki yangu. Roho mbaya hiyo.
Mtu anakuambia kabisa eti engineer bwana unajua amekwenda kule FIFA kule. Sasa yani amekuwa busy. Engineer makombe matano akiwa mwenyekiti wa ICA. Mbona msemi hilo? Roho mbaya, yani kuna karoho fulani kanajengwa jengwa katikati hapa na sisi tunaingizwa kwenye mtego tunakubali. Tukatae.
Mimi nishasema ikibidi watu waniblock sawa tu. Nitahojiwa na Yanga TV fresh. Lakini sitakubali mtu sasa hivi ajifanye choko choko eti sijui kiwango kimeshuka. Namba unazo, kashuka nini? Kashuka mti? Twende kwenye mechi ya kesho.
Bana, mechi ya kesho pale KMC Complex. Kwa neno bwana umelizungumza hapa limenipa faraja. Tuna vita ya kila rangi.
Vita kila rangi ndugu yangu.
Kila rangi tutakiwa tujue.
Kila mtu akiamka anapigana vita yake. Na juzi tumefuzu pale, wako watu wametutafuta eti.
Hilo neno muhimu sana.
Ah, mna bahati sana mmefuzu nyinyi. Yaani tulikuwa tunaomba dua muanguke hapo, ndio mshavurugana. Katika level hiyo wamefika tu kwamba yaani tulikuwa tunataka tu muanguke mvurugane kabisa hapo. Sisi tuna Mungu na hatuwezi kufeli. Na hatuko hapa kwenye kufeli. Sisi tumezaliwa kushinda na tutapambana kushinda.
Inshallah.
Watu wanafikiri kushinda ni rahisi, ndio maana wanakaa kama mtu mwingine ashinde. Shinda na wewe kama rais.
Shinda uone.
Njoo ushinde hapa.
Labda ushinde njaa.
Fanya masiala. Watu viongozi wetu wanakesha usiku na mchana. Umeona tumeweka video ile ya Malawi ile. Injinia anakesha usiku na mchana kuongea na viongozi kama watendaji, Yanga ifanye vizuri. Mtu unakaa umeshiba zako mandazi, unakaa tu kwenye Instagram, nataka Yanga ifeli nione injinia anavyoonekana.
Umeandika.
Ha?
Inavyoonekana.
Si roho mbaya hiyo?
Ba, tunazetu kwenye mchezo wetu wa kesho, mchezo mwingine wa kusaka alama zetu tatu, bila shaka ni mchezo muhimu kweli kweli kama ilivyokuwa muhimu michezo mingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mchezo wa mwisho wa ligi tumetoka sare.
Tumetoka sare.
Kesho tunaendaje?
Kesho wananchi tuna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi muhimu kwelikweli kwetu sisi kwa sababu baada ya kuqualify kwenye Champions League tunatakiwa tufanye vizuri kwenye mechi ya ligi. Tuna mwendelezo mzuri. Na ni mechi ambayo kwa pamoja tutakuja kuwakaribisha makocha wetu, na ni mechi ambayo Alwatan Wanayanga kama wamenisikia na wamenielewa kwenye ujumbe ambao nimeutoa, ujumbe kuhusu vikundi vya kimtandao vinavyoshambulia wachezaji wetu. Huyu Dube tayari ameshakuwa mhanga, wanakuja wengine saizi wanashambuliwa. Hii ni mechi ya Wanayanga kuja kwa wingi Benjamin, kuja kwa wingi pale KMC Complex kumsapoti Prince Dube, kusapoti wachezaji wetu waone kwamba tuko nao pamoja kwenye safari hii.
KMC Complex.
Ni mechi muhimu kama ilivyokuwa juzi Benjamin Mkapa na hii ya KMC. Tumeshatangaza viingilio ni shilingi 10,000 kama kawaida na 20,000 kwa VIP. Tafadhali Wanayanga, tuje tusimame na wachezaji wetu, watuone, tushinde hii vita inayokuwa mbele hapa. Na mimi naamini inshallah tutapata matokeo mazuri.
Inshallah. Inshallah. Bwana, mimi nikushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Kumbuka kuna vita kila rangi, na wewe ingia kwenye kila rangi mwananchi, hakikisha kwamba mambo yanakwenda bulbul, tuilinde Yanga yetu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Ali Shaban Kamwe, nyuma ya kamera ni Tonias Jaka TJ Pacha. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka tutapokutana wakati mwingine. Jambo muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe. Bonyeza hapo kwenye subscribe button mwananchi, uwe mwanafamilia wa Yanga TV uweze kupata habari zote za klabu yetu ya Yanga. Wewe utakuwa wa kwanza kupata habari hizi ambapo utakapokuwa umesubscribe. Bye bye.